Mwanasiasa mkongwe John Keen ambaye alikuwa wakati mmoja mbunge wa eneo bunge la Kajiado ya Kaskazini, mtazamaji, amefariki. Keen ambaye aliwahi kuhudumu kama naibu wa waziri aliaga dunia mapema hii leo asubuhi katika hospitali ya Aga Khan hapa jijini Nairobi. Mwanawe Anthony Keen aliufahamisha ulimwengu kupitia taarifa kwa vyombo vya habari.
Mwanasiasa huyo mkongwe na mzee wa jamii ya Wamasai amekuwa akiugua kwa muda, hali iliyopelekea yeye kulazwa mara kwa mara siku za hivi karibuni. Marehemu ambaye asemekana alikimbizwa hospitalini siku ya Jumatano na hatimaye kulazwa, alihudumu kama mbunge wa Kajiado Kaskazini mwaka 1969 hadi mwaka 1979. Naibu wa Rais William Ruto ameongoza viongozi mbalimbali katika kutuma risala za rambirambi kwa familia yake. Kwenye ujumbe wake, Ruto amemtaja Keen kama kiongozi aliyekuwa mstari wa mbele kupigania demokrasia na uhuru wa kujieleza, na kuongeza kwamba aliwahudumia Wakenya kwa ukakamavu na moyo wote. Kinara wa muungano wa CORD Raila Odinga, ambaye hivi majuzi alimtembelea Keen alipokuwa amelazwa hospitalini, amemkumbuka kama mtetezi shupavu wa haki za wanyonge.
He was sacked from his position as assistant minister because of the very strong stand he took against the forces of repression.
Kinara mwenza Kalonzo Musyoka kwa upande wake alisema marehemu atakumbukwa kwa mchango wake wa kupigania uhuru wa taifa hili enzi za ukoloni. Kiongozi wa chama cha Amani National Congress Musalia Mudavadi ametaja tanzia ya Keen kama pigo kubwa kwa taifa.
John Keen, for many years, was a very, very strong and vibrant and sometimes controversial personality in Kenya's politics.
Nyumbani kwake kumeshamiri pilka-pilka za hapa na pale, jamaa na marafiki walipozidi kumiminika kuifariji familia hiyo, huku mipango ya mazishi iking'oa nanga. Ni pigo jingine kwa jamii ya Maasai na taifa la Kenya kwa ujumla kwa kumpoteza kiongozi ambaye yasemekana alikuwa mtetezi shupavu wa haki za binadamu. Tanzia ambayo imebisha hodi miezi 3 tu baada ya jamii ya Wamasai vilevile kumpoteza kiongozi mwingine William Ole Ntimama. Duncan Khaemba, KTN.